Kasi Media. Wow.
Yes, bwana, karibu sana katika Fahamu na Kasi, sehemu ambayo mara nyingi tumekuwa tukikuletea yale ambayo umekuwa ukijiuliza, mara nyingi yanakusumbua katika namna moja ya maisha yetu na namna nyingine. Hapa ndo sehemu ambayo tunakutatulia na tunakuelekeza ni njia ipi nzuri ambayo itakufanya uweze kufanikisha katika maisha yako ya kila siku. Na watu wengi sana wamekuwa wakilalamika, kutapika, kuhangaika pale ambapo wanapokuwa masafarini na vitu vingine kama hivyo. Sasa tukasema Fahamu na Kasi, kuna namna yote ambayo tukaangalia tukupe njia ambazo za kusaidia kuepusha kuondoa kabisa tatizo la kutapika ukiwa safarini. Ndugu zangu ambao mnapanda mabasi, nadhani wengi sana kwenye hili mmekuwa mkisumbuka sana. Na leo hapa studio niko na Asma, na leo atakuwa ndo mgeni wetu hapa studio ambaye tutakuwa naye mara nyingi sana kuyadiscuss haya yote ambayo yamekuwa yakiwasumbua katika jamii. Asma, mambo vipi?
Fresh kaka, niambie.
Uko poa?
Niko poa vipi?
Waambie bwana, watu wamekumisa na kukusikia sauti yako. Ulikuwa wapi?
Nipo kaka, mambo mengi.
Mambo mengi eh?
Eh,
Okay, sawa. Kuna namna yote ambayo watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu masuala mazima ya kutapika wakiwa safarini.
ndio.
Kuna njia zote ambazo labda tutaka labda leo wafikishie wananchi na watu ambao wanakusikiliza leo. Zipi njia hizo?
Kwanza mojawapo tuna njia sita za kuzuia kutapika njiani na kuepukana na hivi vitu.
Naam.
Njia ya kwanza kabisa, kabla ya safari, epuka kula vyakula vya mafuta na vizito.
Naam.
Unaepukaje kwa mfano kaka? Kiwewe unaionaje hili swala?
Kwa upande wangu sana sana mara nyingi sana watu wanapenda sana kula chips eh.
Eh, ndio.
Sana sana kwenye chips hapa watu wanapenda sana kula chips, kula vitu vitamu vitamu hivi vyenye mafuta, nyama nadhani.
Ndio. Ndio.
Nadhani ndio hizi chanzo, si ndio hivyo?
Hivyo unaonaje kwa watu hivyo wanavyokula barabarani inakuwaje?
Sasa mimi katika kitu mimi sikipendi ni mtu unakaa naye kwenye siti moja afu kila kitu ananunua chakula. Yaani mimi ile kusema kweli mara nyingi sana waga siipendi.
Ndio.
Nadhani ndio ya kuepuka sana kununua vyakula vyenye mafuta.
Eh, ndio. Kweli ndio.
Njia ya pili ni njia ipi hiyo?
Njia ya pili, usiinamishe kichwa chako, weka kidevu chako juu. Vipi wewe kaka, ukisafiri unakuwaje kwanza?
Kwanza hiyo kwani inakuwaje? Ya kuweka kinanilia.
Si unainama hivi chini?
Yaani umekaa zako na stress zako, basi umeangalia muda wote unawaza tu matatizo yako.
Eh, eh. Obviously utasikia kutapika, unainamaje chini mwanzo wa safari mpaka mwisho?
Unajua mimi isha kunikuta hii. Ilisha kunikuta kuna siku bwana nikopo naelekea mkoani kwetu huko. Sasa bwana na ni muda wote mimi na machini hivi nawaza sita.
Ndio.
Nawaza kipindi kile nilikuwa muoga sana wa ajali ajali hizi.
Ndio, ndio, ndio.
Nadhani hii ndio ilikuwa sababu yake hii. Hii ndio sababu namba 2 eh.
Mm. Eh, ndio.
Sababu nyingine ni ipi hiyo?
Sababu ingine ndo nasema kuwa fungua madirisha ili upate hewa safi.
Oh, okay. Kufungua madirisha.
Eh, ndio. Unaweza ukakuta wamepanda basi watu wapenda kiyoyozi mwanzo mwisho, uelewi, kumbe kichefuchefu ile kiyoyozi sometimes nafahamu tusikie kichefuchefu.
Okay.
Eh,
Nadhani hii mabasi mengi ambayo yanatumia AC yale, nadhani kuna watu wengine wanatoka katika maisha tofauti, mambo ya kukutana na viyoyozi, AC hizi kidogo inakuwa ni changamoto.
ndio, ndio. Ndio. Ndio kwa kweli.
Nadhani ndugu yangu kama wewe unapenda sana hujazoea hivi vitu, ongea na conductor, ongea na dereva, mwambie bwana, watakuelewa.
Na watakuelewa.
Nadhani itakuwa ni njia bora zaidi nyingine hiyo.
Ni kweli.
Naam.
Tukifuatia njia yetu ya nne, kulala safarini ni mojawapo ya njia bora
Kuepuka.
kabisa. Yaani inabidi kwanza upumzike hivi, labda unajihisi vibaya, inabidi upumzike ulale, unaweza ukapata afadhali kidogo.
Nadhani na hii ni nzuri sana hasa kwa watoto wadogo.
Ndio.
Una mtoto wako, kama unaweza, wanasema Waswahili wanasema unaweza kumfinya kidogo alie kwanza we, ili akipanda kwenye gari asiwe msumbufu. Unakuta unapanda na mama labda huko njiani, katoto kanalia humo, kanasumbua, wewe pumzika basi, ili mradi mambo ni mengi.
Kweli. Ndio. Wewe umepumzika na kusumbua.
Nadhani ya kulala ni njia bora sana hasa kwa watoto wadogo.
Kweli kweli kabisa.
Naam, kuna njia nyingine tena ambazo
Tuna njia mbili tulizobaki nazo ambayo ni sasa inafuatia ni ya tano.
Naam.
Tumia tiba za nyumbani za asili kama tangawizi.
Okay, tangawizi eh?
Inasaidia sana anasema.
Hii mimi kwa sifahamu hii ya tangawizi.
Kwa hiyo brother, ukisafiri kesho kesho kutwa usisahau kubeba tangawizi, inaweza kukusaidia huko mbele.
Okay. Kwa hiyo tangawizi ni nzuri sana kutumia wakati kuepusha hii masuala ya kutapika sana.
Ndio.
Nadhani kwa kina nyinyi ambao kina Fatuma, kina Hamisi, kina Neema, kina Baraka bwana, hakikisheni unapokuwa unasafiri kama una tabia yako ya kutapika sana ukiwa safarini, Asma anakuambia tumia sana tangawizi, inaepusha vizuri, si ndio hivyo?
Ndio. Kweli.
Yes. Njia ya mwisho ya sita ni njia ipi hiyo?
Tukizungumza njia yetu ya mwisho kuwa toka kwenye gari, tembea na ufanye mazoezi mepesi.
Jamani, wanaita ile kusimama kwenye vituo inaitwaje kweli ile kama mko safarini ile?
Ile
Kuchimba dawa. Jamani, kama umepanda
mara nyingi unahisi kama ndo umefika hapo kituo kimesimamisha mara 10,000 ushuke ufanye mazoezi hata kama huna jambo la kufanya.
shuka umefika zako Msamvu pale.
Sio ukifika sehemu lazima ushuke utafute chakula ule, ndo yale yale tunaozungumza.
So wewe unajikuta watu wanaenda kuchimba dawa, unajiona kama uko vizuri sana.
Oho.
Shuka, badilisha upepo kidogo, umesafiri sehemu kubwa, unatembea kidogo.
Unatembea kidogo unapata afadhali.
Ni nzuri sana hiyo.
Kabisa.
Nadhani hii watu wakifata inaweza kawasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Itawasaidia.
Asma, una lipi sasa la kuambia watu ambao labda wamekuwa wakaika sana?
Haya ndo yangu mengi nilozungumza, ni nimetoa njia zangu 6 na sina mengi zaidi ya kuzungumza. Kama mtu atapata hizo dalili akiwa safarini anaweza akafanya hivi, ataona na baadaye atakuja kunishukuru kuwa Asma alisema kweli.
Naam. Kwa watu ambao wanatamani sasa labda wao kila siku wao wanapata haya maoni, kila siku wanapata hivi vitu ambavyo unawapa leo, wanakupataje sasa?
Sisi kila siku atatupata kwenye kampuni yetu ya Kasi Media, wakitu subscribe hapo utapata kila kitu.
Naam.
Kwa hiyo sina mengi, waendelee kutu like na kusubscribe channel yetu.
Okay, sawa sawa. Nilikuwepo na Asma ambaye yeye ni mtu ambaye anakupa fahamu zaidi na kasi, kwa maana vitu ambavyo vimekuwa vikikusumbua sana katika kwa maana ya haya matatizo ya kutapika ukiwa safarini. Jaribu kupitia baadhi ya comment za watu ambao wamezitoa katika mtandao wa Swahili Times. Wenyewe wameandika kwamba kuna huyo wa kwanza anaitwa Medi Mtanga, yeye ameandika kwamba kuna basi nyingine hawataki ufungue kioo, ni kiyoyozi kwa kwenda mbele mpaka unapagawa. Nadhani anazungumzia katika zile njia unakuwa ni viyoyozi.
Ndio ile tulilozungumzia mwanzo.
Kuna mwingine anasemaje Asma hapo?
Nikifuatia mimi nikisoma comment ya pili hapa, anaitwa Manyika Libert.
Yeye anasemaje?
Kutapika wakati wa safari, motion sickness inaitwa.
Oh.
Njia nzuri ni kutumia dawa ya promethazine au cetirizine lisali moja au mawili kabla ya safari.
Okay, jamani Kiingereza hicho, hizo dawa zilizotajwa hapo, kama unaweza nenda kanywe hizo dawa uzitumie, zitakusaidia pia kwa namna moja ama nyingine. Mwingine anaitwa Jackie Mikani anasema kwamba nafanya hayo yote lakini bado natapika. Sasa kama bado unaendelea kusumbuka, fika hapa Kasi Media tuulize bwana, tutaweza kukusaidia haya matatizo. Lakini muone daktari, tembelea hapo, nenda pharmacy kama vipi ukiona tatizo lilikuwa ni kubwa sana, tembelea, nenda katika hospitali yetu haya. Nenda kaombe ushauri, madaktari wapo wataweza kukusaidia matatizo na mengine yale ambayo amekuwa kukumba. Asma, kuna mwingine ambaye ametoa maoni yake hapo, tumalizane naye chap chap.
Ndiyo, kuna huyu mmoja anaitwa Liki. Anasema hiyo ya 6 haiendani na usafiri wetu wa umma. Nishuke sintapata basi limeniacha.
Bana, ilikuwa ni maoni ya wadau ambao wamezungumza kutokana na mada husika ambayo leo tuko nayo hapa katika Fahamu na Kasi. Kumbuka hii ni sehemu ambayo tutakuwa tukukaribisha na tutakuwa tukukupatia yale yote ambayo unahitaji kuyafahamu zaidi na kuweza kutatulia ya matatizo yote ambayo yakukumba ya kijamii, hasa ambayo mara nyingi sana jamii yetu imekuwa ikijiuliza ni namna gani inaweza ikajiengua na kuweza kufuata misingi bora na kuweza kuisaidia katika matatizo haya. Leo tuko na swala zima la kutapika katika mabasi. Unatembea na mtu kwenye gari kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho anatapika tu, lakini ulikuwa ufahamu unaweza kufanya njia zipi za kukusaidia. Njia zenyewe ndo hizo hapo. Nilikuwa na mgeni wangu hapa studio anafahamika kama Asma, au wengine wanamuita Esma, yote ni majina yake. Kwa hiyo amekupa hizi njia ili kuendelea kuzipata hizi taarifa zote nzuri nzuri hivi. Hakikisha tu umesubscribe kupitia hapa YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media, nenda pale Instagram tunatumia kama Kasi Media. Tukutane tena wakati mwingine siku ya kesho. Bye bye. I'm out.